Shule ya Upili ya Loreto Convent Valley Road, tunapenda mawimbi ya lugha. Hoye!
Karibu tena mtazamaji, tupo hewani tukiwa tunaangazia mbinu za kufunzia lugha ya Kiswahili, na sasa tunaingia kwenye tapo jingine ambapo tunaangalia sifa za mwalimu bora wa Kiswahili, na sifa hizi huenda zikawasaidia walimu wengi. Mwalimu Jasper alikuwa nimekukata kalima, naomba tuendelee na tukimaliza tuingie kwenye sifa za mwalimu bora wa Kiswahili.
Naam, nilikuwa nazungumzia motisha.
Naam.
Hapo hapo nakumbuka nikiwa shule ya upili ambapo mwalimu fulani alikuwa anatuambia kwamba ukipata ama ukikwangura 80% nitakupa shilingi 1,000.
Naam.
Na hizo ahadi hakuwa anazitimiza. Alikuwa anaahidi tu lakini hakuwa anazitimiza. Kwa hivyo ni vizuri pia mwalimu unapotoa ahadi darasani, hakikisha kwamba unatimiza ile ahadi ili wanafunzi waweze kukuamini kile ambacho unasema.
Naam.
Alafu nilikuwa nazungumzia kwamba kuna baadhi ya wanafunzi darasani ambao huchukua muda kuelewa. Pia wao wamotishwe kwa njia mbalimbali. Labda kuna mwanafunzi darasani ambaye unajua huyu katika sehemu ya sarufi huwa amelemewa sana. Mwanafunzi huyu unaweza ukampa swali, hata unaweza ukampa swali ambalo ni jepesi.
Naam.
Ukamwambia nenda ujaribu kutuambia mwalimu ni aina gani ya nomino. Alafu akasema kwamba mwalimu ni nomino ya kawaida. Mwambia darasani tumpige makofi ama unampa peremende, utakuwa umemmotisha sana sana. Na wanafunzi wengi hakika hufanya vizuri kwa sababu ya motisha. Lakini kuna baadhi ya walimu ambao anasema iwapo insha ulipata chini ya 10, njoo mlale hapa chini.
Naam.
Alafu mwalimu analeta mjeledi na kwanza kuwachapa wale wanafunzi. Na yule mwanafunzi anahisi kuchukia yule mwalimu, anachukia lile somo kabisa na hatimaye anaishia kuanguka.
Na hata baadhi ya walimu huwatusi wanafunzi, mfano mwanafunzi akitoa jibu lisilo sahihi anamtusi.
Matusi sio sio vizuri sana iwapo mwanafunzi ameweza kukosea na kuweza kumtusi, na ni vyema pia hata kuwaruhusu wanafunzi kufanya makosa katika uwasilishaji wao ama hata wanapouliza maswali ama kujibu.
Naam.
Usiwahi mkemea, labda umemuuliza alafu aseme kitu ambacho ni tofauti sana, jaribu kumrekebisha kwa njia ambayo inafaa. Na pia kosa ambalo walimu wengi sana hufanya, ndio anapatia kama zoezi darasa fulani ifanye, lakini hawasahishi.
Naam.
Kwa hiyo hata mwanafunzi anajua tu, hata anajibu jibu tu kivoyola hivyo, akijua kwamba hataweza kudhimini, ama anaweka alama moja tu ya kibali tu moja tu na maswali ni 10 hivi, hata hajaangalia hivyo.
Naam.
Kwa hivyo walimu wazingativu sana unapopatiana wanafunzi, unapowapa wanafunzi zoezi fulani, lazima uweze kupitia kazi hiyo. Chukua muda fulani uweze kupitia, unalipwa juu ya hiyo kazi.
Naam.
Pitia usahihishe, na pale ambapo amefanya kosa, ukirudi jaribu kurekebisha kabla hujaanza somo lingine.
Sasa naomba tuingie kwenye sifa za
Naam, kabla tuingie kwenye sifa, kuna baadhi ya walimu ambao huwadhihaki wanafunzi.
Naam.
Mwalimu anampa mwanafunzi swali, alafu mwanafunzi anakosa. Mwalimu anamwambia, ah, nilijua hii hauwezi. Kwa hivyo motisha yake kwa hakika inapungua.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na hata wanafunzi wengine wakinyosha mikono, walimu huwapuuza kwamba anaona hakuna chochote chenye manufaa mazuri linaloweza kutoka kwa mwanafunzi fulani.
Naam.
Kwa hivyo baadhi ya walimu huwapuuza wanafunzi fulani.
Hata kabla hata mwanafunzi mwenyewe aanze kujibu, naona wanafunzi wanajua tu kwamba hatajibu vizuri, ama akiinua mkono mwalimu amchague kama ambaye atajibu.
Naam.
Kwa hivyo umesema tuangazie sifa za mwalimu bora.
Sifa mwalimu bora. Naam.
Mwanzo awe ni yule mwalimu ambaye anajiamini, anaelewa ile kazi yake ambayo anaifanya. Usiwe ni mtu tu ambaye ni mwalimu majisifu maji marefu, ambapo unafunza somo fulani unaenda hujajiandaa vizuri, kisha unaenda wanafunzi wanakuuliza maswali, unaona, nikaona mwingine anazungumzia juu ya kidagaa, lakini sasa anaambia wanafunzi, anasema kiongozi wa sokomoko mstahiki meya.
Naam. Naam.
Hivyo unaona amechanganya, na hiyo ndio, hayo ndio makosa wa wanafunzi wengi sana wanafanya.
Naam. Naam.
Hata ukiangalia katika miongozo yenye watu wameandika, amechanganya wahusika ama hajaelewa mada fulani.
Naam.
Badala ya kuzungumzia tuseme kama nyimbo, ameenda kufunza aina ya nyimbo, badala ya wawe nyimbo za wakulima wakiwa katika kazi yao zara, anazungumzia juu ya Kimai ambayo ni nyimbo za wavuvi. Kwa hivyo mwalimu lazima aelewe lile somo ama ile mada ambayo ana izungumzia kwanza. Kwa hivyo maandalizi ni kitu cha muhimu sana. Hakikisha umepitia swala fulani au mada fulani kabla hujaenda darasani ama kuhadhiri. Manake wengi tu utapata mwalimu anauliza saizi niko na kipindi gani, anamwambia mkondo wa foda, anaingia huko anasema jana tuliachia wapi, mngependa tusome nini, ushairi ama nini hivyo. Hana mwelekeo wowote.
Anauliza wanafunzi,
anauliza hapo hivyo mnaona nini ambayo hajasoma?
Naam.
Mwanafunzi anainua mkono anasema leo tuangazie sajili ya wenda wazimu, na iko katika silabasi bwana. Kwa hivyo ni vizuri mwalimu aelewe kile ambacho anafunza vizuri sana.
Naam, kabla nizungumzie sifa nyingine ya mwalimu bora, ningependa kumuuliza mzalendo hapa. Kuna baadhi ya walimu pale shuleni hutatizika. Mwanafunzi amemuuliza swali ambalo labda mwalimu alikuwa anaenda pale kudurusu kuhusu ushairi simulizi, alafu mwanafunzi akamuuliza mwalimu, tutofautishie tofauti ya pembezi na tondozi.
Tondozi.
Alafu mwalimu pale, hujawahi kusikia, kwa mfano tu hujawahi kusikia. Mwalimu atakabili vipi hali kama hiyo?
Ya, lakini sasa kukabili hali kama ni vizuri sasa mwalimu, tuseme kama ni Kiswahili, uwe umejipanga vizuri, umesoma, umeelewa, na iwapo kuna tatizo unajua kwamba huelewi ile jambo, labda sema wacha tuzungumzie hili, kisha baadaye uende ufanye utafiti na miongoni mwa wale wanafunzi huenda uliweza kusoma juu ya pembezi hizo, lakini ukasahau. Miongoni unaweza uliza wanafunzi wengine.
Naam, sababu ambayo nimeuliza hilo ni kwamba nikiwa mafunzo ya nyanjani miaka mingi iliyopita, teaching practice, nilikuwa nafunza historia kidato cha pili, cha kwanza samani.
Naam.
Nilikuwa nafunza kuhusu namna wale jamii tofauti tofauti zilivyokuja nchini Kenya, Wabantu wale, Wanailoti wale, Wakushiti.
Naam.
Sasa nikawa naeleza kuhusu Wabantu kwamba walitoka Kongo wakaja Kenya wakafuata mikondo tofauti. Kuna wale walifuata mlima Kenya, wengine wakafuata mlima Elgon na kadhalika. Sasa baada ya hapo nikawapa fursa wanafunzi kuuliza maswali. Mwanafunzi mmoja pale akainua mkono akaniuliza, mwalimu, unasema kwamba Wabantu walitoka Kongo wakaja Kenya.
Naam.
Je, kabla ya Wabantu kuja Kenya kulikuwa na watu hapa Kenya?
La haula la quwata.
Na yule mhadhiri ambaye alikuwa ananitathmini alikuwa ameketi pale nyuma, akatega sikio ndi nikamwambia yule mwanafunzi, naam, kulikuwa na watu kabla ya Wabantu kuja.
Kusikia unasema nini?
Yule mwanafunzi akaendelea kudadisi zaidi, akaniuliza watu hao walikuwa kina nani? Hapo alinifikisha pembeni. Nikamwambia yule mwanafunzi nitafanya utafiti kisha nitarejea. Na tulipoenda pale ofisini, yule mhadhiri kunipa tathmini yake, kaniambia ndio kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Ogiek. Si kwamba sikuwa nimewahi sikia kwamba Ogiek ama Okiek, lakini kwamba nilikuwa nimesahau kidogo kidogo, na nilimwambia yule mwanafunzi nitafanya utafiti alafu nirejee, na nikafanya utafiti nikaja nikamjibu. Sifa nyingine ya mwalimu bora ni kwamba lazima awe ni mwalimu anayewajali na kuwathamini wanafunzi wake wote. Usimbague mwanafunzi kwa sababu labda ya umbo lake, kwa sababu ya ngozi yake. Baadhi ya walimu ama kabila eh?
Ama kabila. Naam.
Baadhi ya walimu husema wewe mwenye ngozi nyeupe ama wewe mwenye kichwa kikubwa. Baadhi hufanyika, ndio ni mzaha, lakini baadhi hufanyika. Wanakuambia wewe ambaye huwa unatembea kama fulani fulani. Kwa hivyo hiyo haionyeshi kwamba mwalimu unawathamini wazazi. Ama labda mwalimu umeingia darasani ukapata mwanafunzi amelala. Jambo la kwanza ni kuchukua mjeledi na kumnyoshea yule mwanafunzi, kwa nini unalala darasani?
Na labda ni mgonjwa. Naam.
Labda mwanafunzi ni mgonjwa, labda anapitia msukumo wa mawazo akilini. Sasa hutaki kujua. Hiyo ni hali kwamba yule hajali.
Sasa walimu, nitawapa sekunde tatu tatu mtoe kauli za mwisho.
Ya, ni vyema kuna mambo mengi ambayo ama sifa nyingi ambazo zinapatikana kwa mwalimu mzuri. Tuseme kwanza mavazi pia lazima mwalimu aweze kuangazia, valia nadhifu, isiwe tu ni shati tu, akiona tu shati fulani wanajua huyo ni mwalimu mzalendo ndio amekuja, ama kiatu fulani wanajua tu ni hivyo. Na lugha pia ya matumaini ambayo unawapa wanafunzi wako, hata kama anafanya hajafanya vizuri, amepata alama 20, unamwambia kwamba una uwezo hapa hivi, unamwambia hata unamwambia kuna mtu mwanafunzi nimewahi funza amepata hizi alama, lakini baadaye akaongeza polepole hivyo, kuwapa motisha hivyo na kuwashirikisha pia katika ufundishaji, vile hizo mbinu ambazo tumezijadili katika awamu ya kwanza hizo, hakikisha umezitumia vizuri, kama kuwaweka katika makundi, kama kuweza kuwauliza maswali, kuwajibu, uweze kufafanua mambo kama hayo, inaweza wasaidia sana, na aweze pia kusoma na kuelewa yale mambo ambayo anafunza. Ikiwa kama mimi ni mwalimu wa historia na Kiswahili na nifanye utafiti zaidi, kama muhula ujao najua kwamba vipenge fulani nitaweza kufunza kwa historia ama kwa somo la Kiswahili, niweze kusoma Kigogo vizuri, nisome ama Tumbo Lisiloshiba vizuri, ili wakati huo unapofika inakuwa ni rahisi sana. Na pia mwisho kwangu naona pia awe ni mtu mchangamufu. Lakini wengine tu ukisema tu, hata ukienda hapo useme ili somo nipatie mwalimu mwingine, anasema ndio, wanaruka juu. Na wengine wanasema hata mwingine mwalimu kipindi kinachofuata anasema mwalimu endelea, maanake anajua wewe ni mtu ambaye ni rasilimali kubwa sana.
Sasa Bwana Mzalendo, naashiriwa kwamba joho labda limetupwa ya labda wape wanafunzi wa Alliance salamu zangu, nitakuja huko.
Ya popote wapo, na watakia kila la heri katika likizo hii ya Aprili, waweze kudurusu wakiwa kule nyumbani, wamtii Mwenyezi Mungu na wasaidie wazazi wao katika kufanya kazi mbalimbali kule. Na walimu pia, salamu kutoka kwangu.
Naam. Huyo ni Mwalimu Mzalendo Alliance Boys, kisha Mwalimu Jasper Wami.
Naam, langu ni kuwashukuru watazamaji ambao wamekuwa nasi muda huu wote kutazama kipindi hiki na kuambia walimu kokote kule waliko ni kwamba wanafunzi ambao wapo mikononi mwetu ni Mwenyezi Mungu ambaye ametupa jukumu la kuwafunza. Kwa hivyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya lile ambalo tunafaa kufanya.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana kwa kuitikia mwito wa kuja kupiga jeki Mawimbi ya Lugha. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye ukingo na kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Leo hii tumekuwa tukiangazia mbinu za kufunzia somo la Kiswahili na vilevile tumeangazia baadhi ya changamoto na vilevile sifa za mwalimu bora wa Kiswahili, tukiwa na Mwalimu Tomkin Baraza almaarufu Mzalendo, shule ya upili ya wavulana Alliance, na Mwalimu Jasper wa shule ya Wami. Ikiwa ungependa kuja kwenye studio ama kuwasiliana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter nipo @OkelloKDenis. Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, daima na dahari nasalia kuwa kaka Okello Kevin.